Madereva na kuwathibitisha kwanza kwamba kwa mujibu wa sheria ya LATRA tunalo jukumu la kuwathibitisha madereva wanaoendesha magari ambayo tunayadhibiti, kwa magari ya mizigo, magari ya abiria, mpaka hata bodaboda.
Mnawasajili kivipi?
Lakini sasa hivi tunaanza na magari makubwa haya. Kwa hiyo madereva kwa mujibu wa hiyo sheria na kanuni zake anatakiwa afanye mtihani hapa, na akishafanya mtihani anapewa cheti ili kumpa ule uhalali wa kuendesha magari ya abiria na magari haya ya mizigo na mpaka teksi za kawaida hizi huko chini baadaye tutafika. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza na hawa watu wa magari makubwa na magari ya kati. Kwa hiyo tunashaandaa mfumo, tushaandaa mfumo kwa ajili ya kuwatainia watu na uko tayari, na tumeshaanza wale ambao wamejisajili na kufanya mitihani, wameshafanya mitihani tayari. Kwa hiyo na lengo hasa hapa ni kuwapata madereva ambao ni mahiri, madereva ambao wana weledi wa kutosha kutoa hizo huduma ambazo tunazisimamia, na mwisho wa siku hata dereva atambulike thamani yake, kwamba dereva isiwe rahisi mtu anamwambia, anapiga simu namfukuza kazi, nenda huku, na dereva mwingine mtaani anamchukua. Kwa hiyo dereva akishafikia na sifa hizo akathibitishwa, maana ni dereva ambaye ana weledi wa kutosha, itakuwa thamani yake pia na yeye inapanda. Lakini kubwa zaidi pia ambayo tunaenda kuliona hapa, kwa kutumia huu mfumo na kanzidata ya madereva hawa, itakuwa rahisi kwa wenzetu wa idara ya kazi kufuatilia mikataba ya hawa madereva. Sasa hivi imekuwa ni ngumu kwa muda mrefu, na kitu kikubwa sana cha madereva kudai mikataba ya ajira, na imekuwa ngumu sana pia kwa idara ya kazi kufuatilia mikataba yao, kwa sababu akienda kumwajiri anambia mikataba yao, madereva wako kazini, mikataba yao ni hii hapa. Kwa mikataba ambayo iko ofisini pale ni tofauti na wale ambao wako barabarani kazini. Unaona? Lakini kwa mfumo huu inakuwa rahisi, kwa sababu kwa kutumia mfumo wetu dereva anatakiwa atuambie yeye anafanya kazi na kampuni gani au na mwajiri wake ni nani. Kwa hiyo akija kwetu mtu wa idara ya kazi hapa, atachukua orodha labda kampuni X na madereva 100, majina yao ni haya. Kwa hiyo anaondoka hapa akiwa na majina hayo kwenda kwenye kampuni hiyo, anataka mikataba ya watu hao wako wapi. Na mfumo wetu hauruhusu mtu kuwa sehemu mbili, kwamba utakuwa na unasema ni kampuni X alafu huku kampuni Y, mfumo hauruhusu. Unaona? Kwa hiyo hiyo itasaidia watu idara ya kazi kufuatilia hizi ajira na mikataba ya hao madereva, na kishafikia hatua hiyo, hata swala kudai maslahi yao nafikiri itakuwa ni rahisi kulifuatilia, kwa sababu ambao kwenye ajira tafahamika ni akina nani, ni rahisi kunegotiate hiyo maslahi yao kwenye vyama vyao.